Salimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana popote unaponitazama na kunisikiliza. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Leo Mungu ametupa neema, tumeweza kufika jijini Mwanza, na Bwana ametupa neema pia kutembelea na kupaona na kuona mazingira ya nyumba ya mtumishi wa Mungu Bishop Moses Kulola. Pastor Wile na yeye yuko hapa nyumbani Mwanza. Kama unavyoona, kwa heshima ambayo mzee wetu alikuwa nayo hapa nchini Tanzania, hata jina la mtaa limepewa jina lake. Unaweza ukaona hapo Moses Kulola. Na mtaa huu tutakwenda moja kwa moja taratibu kabisa mpaka nyumbani kwake. Basi twende na tukaendelee na kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yetu leo. Amina. Kwa kama unavyoona mazingira yalivyo, ni mahali pazuri, ni mahali pazuri kwa kweli na panafurahisha. Hapa ni jijini Mwanza. Ni jijini Mwanza. Na naamini leo tutapata mambo mengi zaidi na tutafahamu vitu vingine zaidi katika hii season ya pili ambayo tumekuja kufanya mahojiano hapa Mwanza. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukaona mazingira ni sehemu nzuri, inapendeza kwa kweli, mpaka mtaa huu ameupa jina hilo la mtumishi wa Mungu Moses Kulola, kulingana na kazi aliyoifanya, kulingana na kile ambacho alimtumikia Mungu kwa machozi. Lakini Bwana akampa utukufu zaidi. Ndio maana Biblia inasema kwamba unapofanya kazi ya Mungu, unapomheshimu Mungu naye anakuheshimisha. Kwa hiyo hapa ndiyo nyumbani kwa mzee wetu Moses Kulola. Hapa ndipo nyumbani kwa mzee wetu Moses Kulola. Na kwa historia ambayo nilipata, nyumba ya kwanza aliyokuwa anaishi mtumishi wa Mungu ilikuwa ni hii hapa. Unaweza ukaona mazingira. Ona mazingira yalivyo. Hii ndiyo nyumba ya kwanza aliyokuwa akiishi mtumishi wa Mungu Moses Kulola, nyumba ya kwanza hii. Na baadaye mwaka gani mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni mwaka gani? 2004 ndipo wakamjengea mtumishi wa Mungu nyumba hii hapa. Ndipo sasa hivi mama anaishi hapa na baadhi ya watu, kwa sababu nyumba za watumishi mara nyingi zinakuwa na watu wengi. Kwa hiyo akawa amejengewa nyumba hii ili kukaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na nadhani baada ya kuona haya basi endelea kufuatilia ushuhuda na Mungu akubariki sana. Shalom. Amina. Bado tunaendelea na simulizi au historia ya mtumishi wa Mungu Bishop Moses Kulola, na hapa tuko jijini Mwanza na tumefika Mwanza hapa pia kumtembelea mama na kupata nafasi ya kuzungumza naye. Tumezungumza mambo mengi ikiwemo maisha ya kiroho na vitu vingine. Sasa tunaendelea na ushuhuda na tumepata nafasi pia ya kukutana na mchungaji Pastor Wile. Nadhani kuna mambo ambayo pengine atatuambia ambayo hakuyaeleza hapo mwanzoni. Nikukaribisha mchungaji, karibu sana katika.
Amina, asante sana.
Ndiyo. Karibu sana.
Unajua tuliongelea kuhusu mara nne alizokutana mzee Moses Kulola na Bwana. Mara nne ilikuwa ni hospitali Mikocheni. Na wakati huo mimi nilikuwa najiandaa kwa safari ya kwenda Israeli. Bwana alikuja kwa sauti kama vilivyokuwa viapo kwamba nikitaka kuongea na wewe nitakutaarifu. Na akamwambia utanitaarifu mara tatu kama tulivyokubaliana. Kweli Bwana alimsemesha mara tatu akimwambia nakuja.
Basi mzee akawa yuko tayari. Ilikuwa ni usiku kama saa 7 za usiku, wakiwa wodini pale, mama akiwa kwenye kiti amelala, akapigwa usingizi mzito sana. Baadaye kidogo akiwa anatazama mlangoni, akaona wingu linapita chini ya mlango. Wingu likaanza kuingia, wingu taratibu. Baada ya kufika kimo fulani kama futi 3 hivi, lile wingu, Bwana akatokea juu ya lile wingu pale mlangoni, yeye kama alivyo. Ndio maana anasema mara ya 4. Baada ya kutokea pale mlangoni akatabasamu. Mzee naye akatabasamu. Kumbe ilikuwa ni njia sasa ya kuingia katika ulimwengu wa roho, waongee katika lugha ya mbinguni. Wakaanza kuongea, Kristo akitembea taratibu juu ya wingu akaja mpaka pale kwenye kitanda aliponyoosha miguu yake. Akafika akamfungua lile shuka, akamshika miguu, akamwambia, Moses, kwa nini miguu yako imevimba? Na akamwambia, ni wewe Bwana unanitesa, injili hiyo ulionipa. Akamwambia, sasa nimekuja kuyaondoa mateso yako. Alipomshika namna hii, anasema nilisikia kitu kama cha baridi kinakuja mpaka kichwani. Yale maumivu yote sikuyasikia. Bwana akaendelea kutembea mpaka katikati ya kitanda akakaa. Tukaanza kuongea akinikumbusha kwamba alivyokuwa ananisimulia sasa, kwamba sasa muda wako wa kukutwaa umefika. Umebakiza mambo machache tu ya kuwafikishia watu ule ujumbe. Akasema, ni yapi Bwana, maana ulioniambia yote nimetimiza. Akasema, kuna watu wawili bado hujawawekea mikono, nami nitawaleta. Alipotaka kuondoka Bwana Yesu, Mzee Kulola akataka anyanyuke kitandani, pamoja kwamba alikuwa na drip huku na kule, ili amsindikize. Lakini Kristo akacheka tu. Lakini mzee akajiona ni mzito sana, hawezi kunyanyuka, kama kitu kinamrudisha kitandani. Kristo akageuka akaanza kwenda. Alipofika mwisho wa kitanda, alipo miguu yake, akamshika tena ile miguu, yale maumivu yote yakarudi tena. Akamuuliza, mbona umenirudishia maumivu? Kristo hakujibu, akacheka tu. Akaenda, alipofika mlangoni akapunga mkono namna hii, akacheka. Wakati anacheka, mzee anaona ni mzito sana kunyanyuka huko kitandani tu pale pale. Basi Kristo akapotea na lile wingu moja kwa moja. Sasa wakati ananisimulia mimi hivyo, nikamuuliza, kwa nini ulikuwa mzito kumsindikiza au kunyanyuka? Akasema, kama ningenyanyuka kumsindikiza ndio nilikuwa naondoka naye. Wala haya nayokuambia uyasikie na uyaandike, wala usingeyakuta. Na kwa sababu nilikuwa bado sijawafikishia ujumbe wale watu wawili. Nikamuuliza, baba, kama hali ni hii, na mimi kesho kutwa natakiwa kwenda Israeli, nilikuwa napeleka msafara wa Askofu Gamanywa. Akaniambia, nina ujumbe wako kwa ajili ya safari hiyo, usiache kwenda Israeli, nenda. Mtakapokuwa mnamaliza ziara, uende kwenye ule ukuta wa hekalu la Mfalme Suleiman, ukaushike ule ukuta. Ukiushika ule ukuta, wewe sema tu Moses Kulola anakusalimu e Jerusalem, mimi nitakuona. Alipomaliza kusema hivi, nikawa kama vile amenipa kitu kizito cha kubeba. Basi akatufanyia maombi pale, tukaondoka. Kesho yake nikawa kwenye maandalizi ya safari ya Israel. Siku iliyofuata nikaondoka kwenda Israel. Lakini siku ya pili tukiwa Misri, nikapigiwa simu na mama kwamba baba ana nafuu, tumetoka hospitali. Nikawajulisha ule msafara mzima. Na tulipokuwa Israeli siku ya tatu, nikaambiwa tena baba amerudishwa hospitali. Nikahuzunika sana. Lakini ikawa nakumbuka ni agizo nililotumwa. Basi siku hiyo tunatembelea ukuta wa wanaita Wailing Wall, ukuta wa magharibi. Nikakumbuka nina mzigo wa kwenda kufanya ile kazi. Nakumbuka ilikuwa ni alasiri kama saa 9 hivi. Tumefika pale, kwa sababu unapokwenda kwenye ule ukuta lazima wanaume mvae vile vikofia vya Kiyahudi. Wanawake wanakuwa upande wa pili, sijui kule wanawake wanavaa kitu gani. Basi nilienda moja kwa moja kwenye ule ukuta.
Nikafika tu nikaweka mkono nikasema, Moses Kulola anakusalimu Jerusalem. Nilipomaliza kusema hivi, ule mzigo niliokuwa nimeuhisi wakati ule, nikasikia kwanza, nilisikia kuanzia chini mpaka juu, baadaye nikasikia kitu kama kinatoka hivi, nikajisikia mwepesi. Kule kwenye basi alikuwa ananisubiri mimi tu. Basi nikarudi kwenye gari nikaingia, nikawasha simu yangu kwa sababu magari yote yana wifi. Nikapiga simu, akapokea mama. Habari za Israeli? Baba akamwambia, alikuwa kitandani, hiyo simu sio yako, ni ya kwangu, nipe hapa. Baba anataka kuongea na yeye. Nikamwambia sawa mama. Akasema, mwanangu, umefanya vyema. Sasa umetimiza kweli yote. Hayo ndio yalikuwa maneno yangu ya mwisho kumsikia baba akiniambia mimi. Akampa mama simu. Sasa lile neno nikawa najiuliza kwa nini kule kushika ule ukuta ameniona, alafu anasema nimetimiza kweli yote. Basi jioni tulipanda ndege, alfajiri tukawa tuko Ethiopia. Tumetoka Ethiopia tunakuja Dar es Salaam. Mimi simu nikawa nimezima. Sasa ndani ya msafara wetu kulikuwa na mwandishi wa habari wa Wapo Radio. Yeye kumbe hakuzima simu yake. Sasa tuko njiani katikati karibu kufika, ndo mzee akawa anaondoka duniani. Sasa message zikaanza kutembea, zikatembea na yeye kamfikia. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwa mbele yake, akaona kwamba akiniambia pale haitakuwa vizuri. Sasa ndege natua, mimi nikaona niwashe simu yangu. Nilipowasha simu ziliingia message kama 30. Mtumishi pole, mtumishi pole, mtumishi pole. Mimi nikajua watu kwa sababu labda wengi walijua kwamba tunarudi. Lakini message iliyokuja kunifungua zaidi ilikuwa ni message ya mdogo wake na mchungaji, yani mtoto wangu wa nne. Yuko Dar es Salaam. Akaniambia, baba, babu ameondoka duniani kama dakika 10. Wakati huo ndio ndege inagusa ardhi. Yaani nilijikuta napiga kelele, sikutambua kwa nini nimepiga kelele. Alikuwepo Askofu Gamanywa pale, kumbe alikuwa ameshajulishwa. Basi wakati tukateremka tukaenda uhamiaji pale, wao ndio walio clear passport yangu na nini. Nikakutana na wife pale nje na alikuwa analia tu amemshikilia yule mliyemkuta nyumbani. Basi mimi nikasema nipelekeni mama aliko. Kwa sababu baba alisema siku nikitwaliwa kama haupo kuna neno kwa mama yako nitakuwa nimeliacha. Basi nilipofika pale kanisani Temeke nikakuta watu pale wanaulizana, Wile yuko wapi? Wakasema Wile yuko Israeli. Wakasema huyu hapa amefika. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna muunganiko gani baba kutwaliwa na wewe unafika, kwa sababu mama alisema sitoki Dar es Salaam bila Wile kuwepo. Sasa nilipoenda pale mama anasema baba alisema simama kwenye yote aliyokuagiza. Lakini pia kuna jambo nataka niwaambie. Siku nilizungumza kwamba baba alikuwa anafika mahala anasindikizwa na wanyama wakali porini. Watu wengine wanaweza wakasema kwamba labda hizo propaganda. Msitu wa kutoka Ruvuma kwenda Masasi ni msitu mzito, una wanyama wanaotokana na mbuga ya Selous. Lakini cha ajabu, mzee alikuwa anasindikizwa mbele simba, nyuma simba. Huku wanyama wakali kama chui, nyoka hawa ambao tunasema ni shetani walikuwa hawawezi kuvuka ile barabara, haikuwa barabara kubwa. Lakini mzee alitembea tena kwa ujasiri, lakini kukipambazuka tu wale wanyama wote wametoweshwa, kwa sababu ilikuwa ni lazima aende Mtwara. Bwana alimwambia nenda, na hata alipofika Mtwara anahubiri, watu hawataki kumsikiliza. Lakini Masasi watu walimsikia. Mtwara alipofika pale Mtwara alienda mpaka baharini na zile trucks za mahubiri hizo kama bakiza akazimwaga baharini, kwamba kama watu hawatasikia basi viumbe vilivyoko baharini na vilisikia neno la Mungu. Ni moja ya mambo ambayo ilikuwa ni lazima ayatimize, kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Mwaka 2004 tulikwenda Masasi, tukakuta kundi la watu waliohubiriwa mwaka 76. Ni watu wazima, wanasema sisi tumeokoka kutokana na Injili ya Mzee Kulola. Watu waliohubiriwa mwaka 73 wanasema sisi tulihubiriwa na Mzee Kulola, leo sisi Ikiwa mzee Kulola alikula konokono, alikula panya, alikula vitu vya ajabu sana, leo umekuja kutuhubiria tena tukiwa watu wazima. Wengine wana miaka 80, wengine wana miaka 70. Hii ilikuwa ni ushuhuda kudhihirisha kwamba aliyokuwa anasema, mimi sikuwepo kipindi kile, lakini mwaka 2004 nilikuwepo. Na DVD za mahubiri ya mkutano ule zipo ili kuthibitisha yale watu waliokuwa wanazungumza. Sijui nalipi. Lakini mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation ambayo tulianzisha wakati bado baba yungalipo. Hii ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zote, kutunza rekodi zote za huduma na mambo aliyoagiza yafanyike. Mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na mama ni mjumbe kama mshauri mkuu. Wamo pia watu wengine watano. Na sasa hivi tuko katika utendaji na ndio tunaosimamia ule utekelezaji wa maono ya mzee. Taasisi hii, jengo lile litakapokamilika, pia itahudumia wajane, itahudumia yatima, maskini na watumishi wa Mungu bila kuangalia dhehebu, wanaotumika katika mazingira magumu. Maka anasema yeye alipita kwenye mazingira magumu sana, lakini Bwana alimbeba. Sasa kwa sababu hiyo alipenda sana na alitamani sana na yeye awabebe ili wasije wakakata tamaa, kwa sababu nyakati hizi ni tofauti sana na nyakati ambazo yamehudumu. Sasa taasisi hii inamkaribisha kila mmoja. Usiangalie dhehebu lako. Mzee alisema kwamba yeye ni wa Waislamu, yeye ni wa Wakatoliki, kwa sababu lengo lake ni nini? Ni kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayesikia ile Injili, yeye ndio ana maamuzi. Kwa hiyo niwakaribishe tu kwenye taasisi yetu ya BMKF, inawapokea watu wa namna yote, lakini wenye malengo ya kwenda mbinguni.
Amen. Kwa kumalizia, labda niulize swali kwamba mzee yeye tulimuona sisi anaanza kuhubiri kwenye mikutano mikubwa. Je, alipokuwa anaanza kuhubiri alikuwa anaenda sehemu anahubiri, wengine hawamsikilizi, alikuwa anaenda pengine watu hawaokoki, alafu mara nyingi kama tunavyoona wainjilisti wanavyofanya, anaweza akaenda mahali akahubiri na watu wasimsikilize wala nini. Je, kwa mzee wako ilikuwaje? Maana tumeona tu anasimama, watu ni wengi, mwanzo wa kufika hapo katika watu wengi, tunataka tujue hapa katikati ili tujifunze kwamba hata sisi au hata wale ambao wanakuwa wako kwenye level hiyo kwamba wana uwezo wa kufika hapo walipofika.
Ukweli. Watumishi wa Mungu, baba yangu mzee Kulola hakuanza kuhubiri kundi kubwa mara moja. Sio kweli. Kwanza baba wakati anafanya kazi za serikali na hata alipoacha alikuwa anatembea mitaani kwa baiskeli. Alinunua kispika kile kidogo kile, vispika vile. Ili akifika mahala anahubiri, wengine wanambeza, wanamwambia ameacha kazi kubwa ya kuajiriwa. Tulikuwa tunaona anasimama na wazungu, lakini ameacha kazi kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Huyu mzee kachanganyikiwa. Aliwahi kusafiri safari yake ya kwanza kwa mguu kwenda Shinyanga. Alihubiri, alikuwa analala kando kando ya mto. Anakwenda na vizia wakulima, anawaomba mahindi, wanamwashia moto, anachoma mahindi, anakuwa anaenda kuhubiri. Shinyanga aliokoka mtu mmoja tu. Watu walikuwa wanamsikiliza, wanambeza, miaka ya 60 wanambeza. Anasema huyu naye anapoteza muda tu. Alirudi kwa kuomba lift kwenye lori. Akarudi. Ameokoka mtu huyu. Mtu mmoja tu Shinyanga. Aliendelea na kuhubiri, ndipo alipopata tena sauti namwambia aende Singida. Tena mpakani mwa Singida na Manyara sasa hivi. Mzee alisafiri zaidi ya miezi mitatu ndo anarudi nyumbani. Huko nako aliokoka mtu huyu
mmoja.
Tena huyo mzee alikuwa na kifafa. Alipokaribia ule mji ulikuwa ni wa Mang'ati. Nguvu za Roho Mtakatifu alizokuwa nazo mzee zikamfanya yule mzee akaanguka pale pale mpaka kwenye nani, moto huu wa mavi ya ng'ombe. Sasa wanaye wakatoka kule na mikuki kuja kutaka kumchoma mzee. Bahati nzuri katika ile familia kulikuwa na kijana ni msomi, alikuwa anasoma chuo kikuu. Sasa wale wanaongea Kibarbai. Akamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Moses Kulola. Nimetoka mbali Usukumani.
Bwana amenituma kuja kuhubiri hapa. Sasa akawa anawatafasiria wale. Akaambia kwa nini baba yetu ameanguka hapa? Akasema hizo ni nguvu za giza, mwacheni mimi nimuombee. Basi akamwombea mzee, pepo na kila kitu zikatoka, yule mzee akawa mzima. Wale watu wamemsimamia na mikuki na sime. Alipopona yule mzee na nini, walipoanza kumhoji pale, akili imerudi salama, ile nyumba, yule kijana akaokoka. Akaokoka yule kijana wa kwanza. Ndio ilikuwa mwanzo wa wokovu eneo hilo la kuelekea Katesh. Unaona, mzee alirudi, alipofika Nzega napo alikamatwa kwa sababu alienda kulala kwenye korido ya nyumba kwamba ni mwizi wa ng'ombe, akalala ndani. Lakini kesho yake akatolewa, akaenda akaomba tu lift kwenye gari ya kurudisha nyumbani, hana hata senti 5. Tofauti na watu wengine wanaenda kuhubiri mahala lazima arudi na rundo la pesa. Mzee alikuwa anarudi hana chochote. Sasa fikiria miezi mitatu minne mzee hayupo nyumbani, familia inakula nini? Mama huyu mnayemuona kwenye picha, mimi anasema ni lulu. Mungu alimchagulia mzee, vinginevyo leo tusingekuwa katika hali kama hii. Inawezekana watoto wote tungekufa kwa njaa, au yeye angeamua tu kuasi, au watoto tungeamua kuasi. Je, baba angemudu kweli kuhubiri? Familia ilikuwa kwenye matatizo. Baba alirudi hana chochote. Tulikuwa tunamshangaa baba yetu. Baba aliwahi kusafiri kutoka Njombe kwa mguu mpaka Songea. Amehubiri mji wote wa Songea, hakuna mtu aliyeokoka. Dakika za mwisho amepumzika kwa fundi cherehani. Ndio akamkuta fundi cherehani mmoja, akaanza kumhubiria fundi cherehani yule, anambeza mzee huko, anampulizia moshi wa sigara. Kwa hiyo akawa anaumeza ule moshi wa sigara unamuumiza, lakini sauti inamwambia endelea kuhubiri, endelea kuhubiri. Yule bwana mwisho akakata shauri kwamba sasa mimi ninaokoka. Yule bwana ni mchungaji, na ndio mwanzo wa wokovu Songea. Na ndipo sasa akaendelea kusafiri kwa mguu kuelekea wapi? Kuelekea Mtwara Masasi. Kwa hiyo sio hakuanza hivyo, alianzia chini sana. Na hata kuja kutokea kundi kubwa la watu ilikuwa ni sehemu kubwa ya mafanikio. Baba alikuwa anasafiri kwa mguu, akifanikiwa sana kusafiri kwa usafiri mwingine anasafiri kwa treni. Na kwa treni hapo yawezekana kabisa watu wamemletea tiketi. Amejitolea mtu kumsafirisha, lakini vinginevyo alikuwa anasafiri kwa mguu. Begi yake mgongoni, mkeka, Biblia, suti yake ya kuhubiria na kispika chake mkononi. Hayo ndio yalikuwa maisha ya mwanzo ya mzee Kulola.
Jifunza kitu kwamba wengi wanaoanza katika hali ya ugumu, hali ya maisha ya kutafuta kitu na wakati mwingine upati, kuwa unatakiwa kuwa mvumilivu. Kwa hiyo tunaona hapa mzee amekuwa mvumilivu, anahubiria mtu mmoja anaokoka, lakini hakati tamaa. Lakini leo unaweza ukaenda mahali ukahubiria watu wakaokoka watatu, ukasema siwezi kurudi tena hapa, hapa watu wamemkataa Mungu.
Pagumu.
Wamemkataa Mungu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimejifunza jambo kwamba tunatakiwa tusikate tamaa. Tusikate tamaa kwa mazingira ya kwanza tunayokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwamba nimejifunza.
Hebu kwa mfano kama baba ameanza kwa mfumo huo, lakini amekuja kuondoka duniani, ameacha makanisa ya EAGT 5,000. Na kanisa la chini sana kuwa na watu wachache unakuta na watu 200. Makanisa kwa nakwenda watu 3,000, 4,000, 5,000, unakuta watu wana ibada 3 mpaka 5 kwa siku moja. Lakini alianza anahubiria mtu mmoja mmoja. Hata wakati ulipotokea mgogoro wa TAG naye kutoka, wachungaji waliomfuata walikuwa wafiki hata 100. Lakini ameacha wachungaji zaidi ya 6,000. Zaidi ya 6,000 wachungaji, mbali ya wainjilisti. No. Kwa hiyo uvumilivu katika kazi ya, kama kweli umeitwa na Bwana, wingi wa watu sio kazi. Ni roho zinazomkubali Kristo. Kama watu unaona kwamba mpaka uhubiri watu wengi ndio ujue kwamba Kristo kweli anahubiriwa, jiulize vizuri. Wakati mwingine mle unahubiri watu 2,000, labda Wacha Mungu au wako katika safari ya kwenda mbinguni, hata 100 wasifike. Lakini sasa watumishi wengi wanapenda kuzungukwa na makundi makubwa, kumbe tuna mind sana pesa, si kuziokoa zile roho. Lakini baba hakufuata pesa. Kuna mahala anakwenda kwa mguu na anarudi kwa mguu na amehubiri. Hakuna mhubiri sasa hivi atakuja atahubiri afu kwanza utaanza kufikiria kwamba sasa sijampa hata hela, sijui itakuwaje. Tayari unaanza kuona kama vile una deni. Wana Mungu, hubirini.
Na ninachofahamu kwamba mzee alipoondoka, kwa sababu hajatwaliwa muda mrefu,
Ni miaka 10 sasa na moja.
Ni miaka 11 ambayo imepita hapa nyuma yetu kidogo. Na yeye ameondoka akiwa yeye ni askofu, askofu mkuu wa kanisa la EAGT.
Ndio.
Na ninavyofahamu na ninavyojua kwamba sio kwamba kipindi ameondoka kwamba fedha zilikuwa ni shida kama miaka ya zamani sana, hapana. Lakini kuna kitu ambacho uliniambia sasa, nadhani sijui na uwezo watu wakafahamu. Uliniambia kuhusu mzee kiwango alivyoondoka na kiwango kilichokuwepo kwenye benki.
Ni kweli. Baba tena ile ilikuwa ni joint account yake na mama. Kulikuwa na 200,000 tu. 200,000 tu. Lakini huko nje walikuwa nadhani watu wengi walikuwa wanasema mzee Kulola tajiri sana kulingana na mazingira ya injili ya sasa. Baba aliacha 200,000 tu benki.
Benki.
Benki 200,000 tu.
Miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita.
Na ni askofu wa Tanzania, makanisa mengi.
5,000.
Na alikuwa sio askofu tu wa kanisa wa EAGT, lakini na makanisa mengine alikuwa ni baba na mshauri.
Makanisa mengi hapa Tanzania ya Kipentekosti. Wachungaji wengi na maaskofu wengine wametoka na huduma ya mzee. Askofu Kakobe mmoja hapo, kina Askofu Mwasota aliyekuwa mwenyekiti wa CPCT mkoa wa Dar es Salaam, wako kina Gamanywa, ni wengi tu, wako wengi sana. Unamuona askofu mkuu wa sasa hivi wa FPCT Mulenga ameokoka kwenye mikutano ya mzee Kulola. Na wengine wengi tu wanakuja hata kunitembelea pale. Lakini nitoe tu neno moja. Watunzeni watumishi wa Mungu. Kama anakugusa kwa neno analolifikisha kwako, usiangalie kwamba mimi sisali kule, labda uone kuna dosari. Lakini kama unaona neno hili linaendana na Biblia, hebu msapoti. Niseme tu wazi, kama watu wote wangesapoti hata hili agizo aliloliacha mzee la ujenzi wa lile jengo, tungekwisha kulimaliza. Lakini watu wanaokuja si wale watu ambao tulitarajia kwamba huyu naye ana taarifa atakuja, lakini sio, wapo na wanajua, lakini hawajali. Hii ndio picha ya kuona kwamba mzee aliacha 200,000 tu
kwenye account.
Kwenye account 200,000 tu.
Je, labda niulize swali hapa kwamba nadhani mzee alipokuwa hai watu wengi walikuwa wanaweza kuwatembelea nyumbani, mama naye na kwa mzee kumjulia hali, na wengine mkiwapokea, na nadhani kwa kuwa wewe ni mtoto ulikuwa naye karibu sana na mzee wako, ulipokea wengi. Je, ni kile kiwango ambacho ulipokea watu akiwepo mzee na sasa ni kinalingana?
Hamna. Mna mtumishi. Kwa mfano kama mama yupo hapa, ina maana baba angekuwepo. Kwa sababu mama na baba walikuwa wanaambatana safarini wote. Sasa basi baba angekuwepo, usingekuta hali hii. Ni mafuriko ya watu Mpaka nje watu wanapishana tu.
mpaka nje huko.
Lakini toka baba ameondoka ni kama vile aliondoka na kanisa.
Kama aliondoka na watu yani.
Aliondoka na watu yani. Lakini watu waliowacha wapo. Wengine toka baba alipoondoka hawajakanyaga hata kumpigia simu mama. Sasa wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, usiwe mmoja wao. Nipigie simu. Nipigie simu. Nataka kumbariki mama, tutafikisha kwa mama. Nataka kufanya hivi kwa ajili ya huduma, tutafanya. Hatutakwenda kinyume.
Ni kwa sababu Mungu atakuwa amekuona wewe usiwe mmoja wa wale tisa waliokwenda moja kwa moja. Wewe jiondoe miongoni mwa wale tisa, mwa wale 10, wewe mmoja wapo rudi. Walau mimi nimekuja kwa hiki, si kama wale tisa waliokwenda moja kwa moja.